Zilikuwa ni gangaganga za mganga ambazo kila mara humwacha mgonjwa akiwa na matumaini, lakini hapa gangaganga hizo zimemwacha bila matumaini na kumsababishia mauti Geoffrey Luvonga, mwanamume mwenye umri wa miaka 47, huku wanawe wakilazwa hospitalini kwa kubugia dawa ya mitishamba.
Sasa ndiye alituma mtoto yake akaenda akakata hiyo nini hiyo maganda hiyo mti, akaja nao akachemsha kwa safuria wakakunywa. Sasa bibi ndiye hakunywa tu.
Kuna mama alimpea dawa ya kienyeji na vile alikunywa ndiposa ikamshinda na akakufa.
Inadaiwa kwamba Jacqueline Luvongo ndiye mkunga aliyeitafuta dawa hiyo akilenga kumponya mumewe na wanawe kutokana na vidonda vilivyokuwa vikiwasumbua kwa muda mrefu.
Mimi nikashindwa ni dawa gani, wakaniletea, nikaona yenyewe hii ni dawa na hiyo dawa ni ya miti shamba. Nikauliza umetoa wapi? Akasema kuna mama fulani ambaye amewapea.
Pia alikuwa amechipuka kwa miguu hivi, akamwambia hii ni dawa ya kienyeji, akikunywa inaweza maliza hizo vitu. Sasa vile alikunywa akapatia kwa watoto juu walikuwa wanasema wana complain mara nyingine tumbo.
Watoto wao watano ambao pia waliibugia dawa hiyo wanasemekana kuhisi maumivu makali tumboni kabla ya kukimbizwa kwenye hospitali ya Malava wanakoendelea kupokea matibabu.
Kuangalia nje nikaona watoto nao tena wanaanguka huko, wanahara, wanatapika.
Hata hivyo, wenyeji wanasema kwamba huenda mwenda zake alifariki kwa kunywa dawa kupita kiasi au huenda dawa hiyo ilichanganywa na dawa ambayo ilikuwa na sumu, kwani kulingana nao dawa hiyo imekuwa ikitumiwa tangu jadi na haina madhara yoyote.
Hiyo dawa anataka ya kutibu kwa tumbo, bali yeye ni mgonjwa na sasa anakunywa mingi.
Yale ambayo umetushutisha nayo kifo ni dawa ama kulikuwa na kitu kingine?
Hata hivyo, kamanda wa polisi eneo la Kakamega Kaskazini Peter Mwanzo amethibitisha kisa hicho, akiwaonya wakazi dhidi ya kutumia dawa ambazo hazijathibitishwa na idara ya afya nchini ili kuzuia maafa sawia na hayo. Kauli iliyoungwa mkono na seneta mteule Naomi Shiyonga.
Ni kuhimiza watu, hata kama wewe ni mgonjwa, pengine hauna pesa, hauna uwezo, njoo hospitali.
Ukiangalia sasa watu hawana ajira, na hii ajira ndio inafanya watu wanachukua ile kitu inaitwa shortcut.
Familia hii ilitarajia kupata suluhu kwa magonjwa ambayo yamekuwa yakiwaandama, lakini yamegeuka mauti sasa, huku wanawe watano wakiuguza majeraha katika hospitali ya Malava. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Malava, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Carol Obwamo.